Barabara kabisa na kupata vyema sana mwanahabari mwenzangu Muhammad kutoka hapo studioni Boss TV. Na mahali nilipo nipo katika shule ya Baptist iliyoko katika eneo bunge hili la Kisauni, ambapo leo hii ni siku muhimu sana na ni siku ya mchujo katika chama cha UDA, ambapo tutatarajia mengi yaweze kufanyika. La kabla ya mchujo uweze kuanza, mpenzi mtazamaji, hapo awali tumeona hali ya anga haikukuwa vizuri tena sana, la tumeona watu tayari wameweza kufika hapa ndio posa shughuli hiyo ya mchujo iweze kuanza, lakini kumeweza kutokea taharuki tu kiasi, kwa sababu wale ambao wanajihusisha na masuala haya bado hawajafika katika kituo hiki cha kuweza kufanya mchujo. Tulikuwa pale katika eneo la Kadongo, bado masuala bado ni hayo hayo, bado hatujapata kwa nini mambo yako hivi, lakini wakati huu nitaweza kufanya mahojiano na agent wa msimamizi mmoja ambaye atakuwa anawania kiti hichi cha MCA. Wacha niweze kufanya naye mahojiano, aje hapa tu karibu. Na hujambo?
Salama sana, nashukuru. Karibuni.
Naomba usongee. Hujambo?
Si jambo bwana, nashukuru sana kwa nyinyi kufika hapa na kutoa habari za ukweli katika watu wapate kujua kitu gani inaendelea.
Naam.
Kwa hakika tunashukuru sana. Mimi naitwa Faisal Omar Barak na ni agent ya moja ya msimamizi katika eneo ya ward ya Baptist. Nafurahi sana watu wamekuja na kuna utulivu, kuna amani, isipokuwa kitu kimoja tu ndio imetuangusha ni wale wenye kuhusika kwa upande ya IEBC kuja kusimamia kura. Kuanzia saa 12 watu walikuwa hapa, lakini wao ndio wamechelewa mpaka sasa hivi. Lakini tumepata fununu kwa kwamba ballot ndio imechelewa na wako njiani, washafika, wako Kisauni, na eneo ni kubwa, lazima aende kila mahali, na sisi hivi sasa tunasubiri. Hata mkianza kuangalia kufuatilia, mtaona watu wametulia, amani amani, watu wasiwatie shoko kwa pande ya Kisauni. Kisauni iko amani, na tunafurahi sana kwa nyinyi kuja hapa na kutoa habari. Tuko watu, tuko imara, tuko tumesimama pamoja na tuko pamoja. Na wagombanizi wa hapa ni watu wawili katika hii tikiti ya UDA, ni watu watatu, na nafikiri mtajua nyinyi wenyewe baadaye ni watu gani na gani, lakini tunaomba Mungu zoezi iende salama salimini, kwa sababu eneo yetu ya Kisauni imechafuliwa sana, lakini msijali, tuko imara na tuko sawa. Asante sana watu wa Boss TV.
Shukran sana mzee. Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa agent huyo ambaye ameweza kutupa mengi hali halisi ya jinsi mambo yalivyo hapa katika shule hii ya Baptist.
Kwa majina naitwa Madam Malia. Nashukuru kwa uwezo wa Allah tumefika hapa mapema, lakini cha kushangaza bado hawa watu wa IEBC bado hawajakuja. Kama mnavyoona watu ni wengi, watu wako tayari kupiga kura. Tunashukuru Mungu pia kuko na utulivu, hakuna fujo. Tunaona Kisauni pia imebadilika, kumekuwa na amani. Sasa kama unaweza kuja ukajitolea ukapiga kura yako ili tupate ushindi wa haki na usawa. Tunaomba hakutakuwa na natumaini hakutakuwa na ile wizi wa kura, kunyanyasana. Tuomba tu Mungu kila kitu ipite sawa sawa. Shukran.
Nikikupa kila uhondo kuhusiana na masuala haya ya mchujo wa chama cha UDA ambayo inafanyika leo katika, tunaambiwa kwamba mahali ambako mchujo huu zinafanyika ama maeneo ni maeneo patatu, maeneo kama hapa Baptist, kuna nyingine Kadongo na pia kuna nyingine Water. Hizo ni maeneo ambazo tumeweza kuarifiwa sasa, na wale ambao watakuwa wanafanyiwa mchujo huo ni aspirant watatu tu ambao wako katika chama cha UDA. Na msina la ziada, ila mpenzi mtazamaji, endelea kutazama runinga Boss ndio posa tuweze kukupa hali halisi ya mchujo huu katika eneo bunge hili la Kisauni katika mtaa huu wa Mjamani.